Hizo madentures zake aliweka meno by the way. Pesh Musau.
Yeah.
No, that is what you do. That is what you do when you cannot defend yourself, nigga.
Muli, I'm not talking to you, please. Respect yourself. I'm not talking to you.
Now you're talking to me. You're talking to me.
Raf Muli, I'm not talking to you.
Guys, Navamuli nyamaza kidogo tusikie Big Daddy side.
Mali safi, shukisha huyu jamaa.
No, no, no,
Mimi sitaki na mzee wa 60 something
Please.
takataka mali safi.
years of age. I'm half his age.
Muona guys, Tunataka kuingiza Big Daddy amekuja kwa heshima. Wacha tusikize Big Daddy.
Muli, Muli, I'm not your age mate.
Tafadhali.
I'm not here to go back and forth with you. Niko na platform naweza fungua nipuke. Mimi Mali safi, this is what I said yesterday kwa live ya Menace.
Guys, wacha tusikize side ya Big Daddy pia, eh?
Na nilipanda huko sikuenda ku type na kubishana na mtu. Siku hizi I don't shout over people. I've known my place on TikTok. I'm a brand, I can sell myself and I can sell anybody that I want to. Niliguza Lady Monique nikamwambia aje, Joy Joy ni best yao. Saizi Joy Joy is going what she's going through. Do you know ni marafiki zake wa ndani ndo anakuja kutoa hizi story hapa ati Joy Joy sijui mara is homeless. Hizo story mlisikiza wapi kama si watu wa TikTok? Let us be honest. Why are they not standing with her kama mwanamke mwenzao? Na mimi nikasema ukweli, alikopa pesa alishindwa kulipa, mbona anakuja kudrag stories za Malisafi, stories za nudes na kulipa deni zinahusiana na nini? Tukue, let us, I love his statement for Boscan. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ni nini inahusiana na news zenye unaongelelea na pesa mtu kulipa deni? Mimi I don't lie. She borrowed money from Joy Joy and that money took her long to pay. She didn't even finish paying it. So akienda huko kwa Menes akiniongelelea vibaya, akisijua kusema mbona ana drag Rachel na Bansi na Meru Pretty kwa hii story.
So
Let us to begin with. Meru Pretty ametoka TikTok because of her sanity. Alichoka na TikTok. Rachel has been minding her business akifanya biashara zake. Why are we dragging people that are not in a conversation just because mtu amekwambia ulipe deni? Muli, nani Malisafi. Ukiambia ulipe deni inahusianaje na kitu na news za watu wengine? Mimi ulisikia nikimtusi?
It doesn't make sense.
Kuna any video recording umesikia nikitusi huyo mwanamke?
But the problem is aliaccess simu yako aje?
That is the question. First of all, Lady Monique.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na nani huyo mwenye uko naye saizi anakupeleka aje na anakupea kile
Sasa tumia chairman Kitling nakwambia.
mwenye akona wewe saizi mnapelekana aje kumani na baby mwa.
Kwani unataka kunioa?
Ah, mimi nakupea mwa. At least unajua vile na test. Mwa, baby.
Hebu pea chairman Kitling apostle.
Chairman kazi ya anyway, chairman niko na
Kwani umekunywa apostle?
Hapana, ni divai. Nimetoka kulisha watu ni sacrament.
Enda mahali uli gift you that level 35 31 yako mtu. Yule anakuja kuniambia mama hata tuende mahali ulitumiaga the kitling hapo takataka. Enda kwa Mwajuma huko ulikuwa na show off huko. Sasa umedrainiwa mpaka zero. Sasa unajituleta hapa. We, aliyejuu mgoje chini mtakuja tu. Dr. Nyako, umepotea njia. Ati Nyako siku hizi analamba kinembe. Cindy na yao wanadinyana kweli by the way.
Nimesikia hata wanaoana na huyo mama.
Nani?
Sinasikia Nyako anaoana.
By the way nani? Mali safi.
Anaoana na huyo mama wake.
Mali safi leo unajua ni happy birthday ya Nyako. Muwish happy birthday.
So
Mtukumbuke mazuri yenye tufanyia kwa hii app.
mimi Nyaka hajai kuja birthday yangu, bora ni mwisi.
Ame uplift watu wengi sana kwa hii app.
Enda umwisi na huko takataka hii. Mimi Nyaka jai ni Nyako si alitusiki nikicheza birthday yangu. Ukuja hapa kunifungua mdomo imepotozana na samaki zako. Takataka.
Singo, singo. Spinal cord.
Ha? Mafla anakuwa na kimbele mbele sana. Nyako ananitusigi birthday zangu alafu kuja hapa nikuwezi umbwa. Hata nimekurespect ujua na Miriam ndiye alikupandisha, ningekutoa mapema sana. Hiyo ni baya Mafla. Mdomo kama sijui nini. Na hiyo kuma ya samani.
Huyu ni nani? MB Boss, hi.
Safi.
Hi.
Hi Mali Safi.
Wacha niweke udogo wangu hapo wa nini? Udogo wangu. Fasolisa tuma gesi kwa watu kufollow. Wacha niweke udogo zangu. Baada ya kutoweka kina mafla. Sema.
Kwaje?
Niko poa.
Nimekumiss.
Ai. Na nimisia nini?
Mali Safi anakumisi.
Ananimisia nini huyo? Usaona what you get, usaona what you order versus what you get.
Udogo amekumiss bana.
Udogo gani huyo? Na huyu ni nani? Sufa nini? Sufa nini ndio kupandisha? Nimeona jag, nimeona nini? Fashion list hapa. Aya, nani? Promise is a death. Fauti.
Nilikutumia message, nisubiri Thursday utapata. Tena mingi.
Oh, umejua hiyo simu iko kwa fundi. So sijasoma.
Oh. Thursday nitakutumia.
Malisa.
Sema. Na huyu Anita anafanya nini?
Mali.
Anita, huyu ni yule chokora Anita, huyu chokora ya nini? Anita. Anita.
Mali Safi.
Sema.
Mali Safi, nataka unipanulie mkundu. Nataka niingize kidole.
Unasema?
Nataka uiname unipanulie mkundu niingize kidole.
Unataka aje?
Kanyaga singo.
Nani aname?
Hebu kuja na TV, kuja na TV.
Kuja na TV.
Mimi.
Eh.
Fungua TV.
Yeah. Mali Safi, how was
Mambo ni mawili, tumia TV au nikublock because ukiniambia mimi nakupanuliaga babako mkundu gasia.
I moderator don't do well mondi opano.
Hapana, no, me I don't attend that kind of shit.
How was it, Malisafi?
Kwanza kuna mtu anataka kutoa moderator wangu hapa. Nimemuona. Full of shit, alinidanganya. Mungu kama Ruto. Hi Fason Lister.
Hi Mali Safi.
How are you guys? Follow my Odogu. Huyu ni Odogu wangu. Odogu the first. Anna Miriam, Odogu the first. Fasolisa, Odogu the second. Sauti Sol, Odogu the third. Alafu Odogu zangu zimefika Odogu the 20. Aha. Anita. Anita. Huyu ni Anita kweli? Anita. Anita. Huyu si Anita. Anita. Ai Sambia. Anita. Kwani kuja kwa live yangu kumute? Yaani udinyo na mkamba huko. Tuanzie. Wafikiri hapa kwa mkamba malimati inateremka. Oh, Sambia. How are you? Thank you so much. Ravamuli sema. Anaambia mnaomba 5,000. Niende seri seri.
Ndio.
Ravamuli sema.
Poa, si unaniutaga juu unaniangusha. Kwani unanidharau aje wewe?
Sijakugusa hako anaongea.
Malisafi.
Ukiona Ukiona watu ambao
Malisafi. Malisafi, unanga chini. Yaani mtu anakugift anaitwa Zambia lakini wewe unamuita Sam ati Zambia.
Anaitwa Zambia, si ni Zambia?
Yeah.
Kama hebu nitumie Zambia, nitumie the catering. Lucia guys, thank you so much guys. Hebu muni give team Mali Safi, team Seri Seri. Hebu muni give kama unataka nirudishe Seri, wewe unataka kurudi gani nirudishe Seri Seri hata ni gift. Thank you, nataka kuona my people. Watu tuko naye. Sambra uko na the Catholic, wewe Rafa Muli, sema.
Mali Safi, mimi nimechoka.
Umeelewa?
Unatakaje? Hapana, sikunywaji mali safi. Nilikuwa kwa vita wa mama.
Wa mama gani?
Kuna vinywero vimetoka mpya, lakini sasa hawa watu wenye vinywero vyao Big Daddy yuko nazo na pesa zangu, sijui sasa itakuwa aje, nishapewa.
Number one ni nani?
Rachel Tuoma.
Number 2.
Bansi.
Number 3.
Karombithe.
Number 4.
Kuna ule anajiita Gogeta, mama mwingine kwa Amerika.
Number 5.
Number 5 kuna mama mwingine ameolewa lakini sitaki kumtaja sana. Adami. Anaitwa Ana Yeko, lakini ilikuwa ya kitambo hiyo ya Yeko.
Rafamuli.
Yes.
Unasema uko na umetumiwa kinembe za kina nani na nani?
Zote.
Number 1.
Rachel Tuoma.
Number 2.
Bansi.
Wacha nianze. Kinyongi the past.
Malisafi, nimechoka, nimeshinda vita na mama.
Tuanze Kinyongi the past.
Wacha warudi hapo comment section. Malisafi, mimi mzee. Mimi mzee Malisafi.
Lakini I think ni zile kitambo. Na Big Daddy anafanya nini na hizi vitu?
Huyo Big Daddy alikuwa big, alikuwaga prime minister. Unakumbuka?
Ehe.
So and walikuwa karibu sana ule president one time. So hao wanawake walikuwa wanataka ukaribu sana usaidizi. You feel me?
Okay, yeah.
So hizo ndo ziko.
So anafanya nini na hizi vitu zote? Ananyonga nayo yote?
Hapana, Malisafi, kuna kitu inaitwa defense force. Sasa hizo ndo vitu zinaitwa defense in case ukiniletea ujinga na kusukumia na kuambia kumbuka, remember.
Oh. So anafanya nao ana manipulate nao watu.
Safi. Sasa hiyo inakuwaga ya kujidefense, ni tools of defense.
Na Rafamuli, huyu jamaa hana hata pesa. Ana convince hawa watu waje mpaka wanyongeze.
Hata Alizi ilikuwa hapo, ya Kate Mwende iko hapo, mambo ni mengi.
Wait. Hadi ya nani?
Yes. Ya Liz ule wa Kolo.
Ehe.
Yes.
We?
Ni nyingi, Malisafi ni nyingi. Si vile tu mimi sasa ni mgonjwa.
Na mbona anafanya nao nini?
Hiyo ni moja tu.
Lady Monique. Nasikia uliletea watu chai. How was it? Lady Monique.
Mambo ni mengi Malisafi.
Ni maana Lady Monique hapa.
Lady Monique ndio alioneshwa walikuwa wameenda Kims kukula nyama.
Nasikia ana threat watu ati usipo.
Malisafi. Nani ana threat watu?
Lady Monique ameandika. Hebu acha nisome. Iko hiyo hapa.
Sema Malisafi.
Mambo.
Poa baba.
Hey, kumbe wewe pia unakasirikanga.
Mimi mtu hata niletea nitishia maisha.
Baby mama.
Yes, daddy.
Baby mama, baby mami, mama, I love you.
Yes.
Let's expose them all.
I love you back.
Let's expose them all, baby mama. I love you.
Hawatatutishia maisha. Kwani ni kesho?
Wewe pia unatishiwa.
Anajaribu kuniletea ujinga.
Kwani wewe pia ulifanya hivyo?
Sasa huyu ndio mwenye story yote.
We,
Huyu ndio mwenye story yote Malisafi.
Eh.
Ndio mwenye story yote huyu.
Kama ako nayo si akuja anike. Mbona kama ako nayo, kama tushainyonga naye si akuja anike.
Na mulikuwa marafiki. What's happened, Lady Monique?
Si ni wivu, anasikia tu wivu.
Juu umepata mtu.
Juu nilimkataa. Si alisema?
Oh.
Si alisema ni juu nilimkataa.
So Lady Monique, hizi vitu ziko ama ni jaba?
Ziko.
Ako nazo?
Zote na niko nazo.
Guy.
Yeah. Mtu ajaribu aniletee ujinga.
Kwani huyu Big Daddy anataka kunyonga na kila mtu ati?
Guy. Lady Monique, au mulikuwa mabeste, mvua ilionyesha wapi?
Ilinyesha jana.
Wow.
Umoja mimi nimeona tu recordings. In fact, me I thought ulikuwa mlevi.
Alianza. Si ati ni ulevi. Alikuwa anakuja kuniongelelea ya nini na mimi sijamkosea. Mimi sijamkosea.
Oh, ni yeye alianza.
Yeah. Mimi sikumkosea, hakuna mali nilimtusi ama anything. Tumekuwa mabeste. Juzi nilikuwa kwa live yake. Mbona anakuja kuniongelelea na rafiki yangu? For what reason? Hatujamkosea sisi wote, tunaongeanga kwa simu, hatuna anything.
Odi wacha kidogo.
Ai.
Eh?
Mimi asiniletee upuzi.
Wa?
Malisafi mpatie interview moja mwecheche, muulize hiyo siku walikuwa wanaoneshania wapi ndio tujue story kwa aje because iko mimi
Kwa Kim's Farm.
Raf, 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 Raf,
Yes, Zidadi. Ueleze wapi niwaambie. Yes.
Go geta isia, go geta.
Raf, Raf Moli, Raf Moli, listen to me and listen to me very carefully.
Come and arrest me. Niko nayo.
Raf, listen to me and listen to me carefully.
Ninaona ninayo. Na kwa sio ni Mkamba wetu.
Can you listen?
Sio ni Mkamba wetu.
Can you listen?
I'm telling you niko nayo.
Raf, can you listen to me?
Kolo ako wapi? Sioni Kolo kwa gate.
Raf, Raf, you listen to me.
Music.
Okay, nani?
Yes.
Raf, hizo picha za 2019.
Go geta. Go geta.
No, no, Mali Safi.
Yes.
Yes.
Eh. Mambo.
Raf, utaenda jela. Poa sana.
Ah, I love it.
Let me tell this Raf.
Nataka.
Let me tell Big Daddy na Raf.
Yes.
If you can just listen to me.
Yes.
This billionaire woman will take you to jail.
Mimi na want to take you to jail.
If you still bring those pictures for 2019, Muli, you are playing with your life.
I will bring. Yes, I will.
Utaishia jela. That girl
Wataleta.
So it's true.
will take you to jail.
Yes, it's true.
So it's true nani?
Let me I
Go geta. So it's true
Yeah, so it's true.
have never.
ulinyongeza Big Daddy.
You see?
Sijaongea,
It is true.
Watu wanakuja kuconfirm tu.
sijamaliza, sijamaliza, sijamaliza.
Aya, wacha tu nani Rafa wacha tumpe time.
I have never and will never.
Eh?
Ah, sawa.
Exactly. Big Daddy, you're here, you're listening. I will never and ever, ever nyonga with Big Daddy. You have gone to pull pictures that 2019, that billionaire woman will sue you, Big Raf. Nisikize na nimeshuka.
Na ulinyonga na Big Daddy? Eh?
Kwamba ziko hapa hakuna.
So inamaanisha sisawea, wait a minute na famuli.
Ulizi.
Inamaanisha akawea Big Daddy ako na kinembe ya kinywero yake.
Nakwambia mimi mwenyewe niko nayo. Mwambiaje akuja hapa hapa jua confirm kama ana za kinywero zake mwenyewe akiwa ndethe. Mwambie alafu mumwambie asome rekodi yangu.
Ndele ya mnyama.
Mimi ni criminal, napeleka kwa jela every time na natolewa na wanawake na natapanga wanawake vibaya sana.
Eh, Lady Monique.
Ndio wanitoa. I swear.
Lady Monique.
Mama Lisa.
Ulienda Big Daddy alikutumia hizi vitu au ulienda kwa simu yake?
Alinionyesha kwa simu yake tukiwa Kim's Farm.
Anafanya nao nini?
Sijui. Si ana threaten nao wanawake ndio wasikuje kuongea. Au
Kweli.
Oh.
akina Jojo anakuja kufanya nini? Ndio wasikuje kuongea.
Mpaka Jojo vile naheshimu Jojo.
Hiyo ni ku blackmail tu.
He is blackmailing these women every day. Kama anasema ni uongo, Raf, awapi Raf?
So Raf is here.
Raf ameenda wapi?
Raf.
Muli. Muli amenyamaza.
Muli.
Amia baby, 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 niko hapa baby.
Sasa nikwambie, kama anasema ni uongo, hizi vitu sina na hakunionyesha, aende angalie kwa hiyo simu yake ule mwanamke mwenye alinyonga na yeye July 21st na ni mtu anajulikana hapa.
Niambie.
Mama mkubwa sana.
Yes.
July 21st na alinionyesha.
Ile ulitumia. Ile ulitumia. Yes, thank you.
Yes.
So Lady Monique, hizi vinyongi, hizi picture, ye pia video zake yuko ama ni picha tu mwanamke?
Hapana, yeye anakuangi ameweka sura yake.
Anakuaga amejitoa, si ana rekodi mali safi.
Go get, hebu ngojeni guys.
Ananyonga akimwaga kwa choo.
I think Gogeta, you are Gogeta, ulinyonga na Big Daddy ama hizi picha imetoka wapi?
No, I have not. And I'm going to partner with Diana Ross. I am going to partner with Diane Ross. Mwenye amepata hizo picha, we are going to partner with Diane Ross. Mwenye amesambaza hiyo picha ya my spa when I was trying to demonstrate to my girlfriends, a girlfriend's day like this. Na mmeziweka for 6 years. 6 years. Imagine, this is wrong, Raf, and you know it. Big Daddy, you know I have never and will never.
Nataka kwenda jela, nimechoka, nataka kwenda jela. Niweke big screen niweke hapa ndio niende jela vizuri.
And I will never.
Niweke big screen niweke ndio ujue mimi mbaya.
Biggie Daddy, I will never.
Niweke. Niweke.
Ah, mwijua Rafa hebu ngoja ndio tuone kama hizo maybe Hizi picture ilitoka mahali.
Nimekisha. Ndio tishia.
Unaelewa guys?
Raf, niko na
Guys pia
Ngoja, ngoja Malisafi.
simu ingine.
Tuelewe both side. Rafa Muli.
Ngoja.
I don't have Malisafi. Let me answer you.
Ninyotishia.
I have never nyongad with Biggie.
Ninyotishia kitikenye.
Biggie knows I have never. I respect Biggie, but go ahead and do what you have to do. Nimeshuka.
Nakwambiaje?
I have never nyongad with Biggie.
Ninyotishia.
Biggie knows. No, not, I'm saying that what I've been asked. Biggie, I have never nyongad with you.
Eleza watu ni za nini, ulikuwa uko aje?
I respect you. I respect Aluoch. I respect Aluoch again. I have never nyongad with Biggie. I respect Biggie. I respect the women who nyonga with her and that's it.
But nudes za nani? Zilitoka kwake? Zilitoka wapi? Zilitoka wapi hizi niko nazo? Zilikuwa na Biggie.
Na Gogeta zilitoka wapi?
See the question is kama nanyonga na Biggie.
Eh, hizi tueleze watu. Ah, no.
The question kama nanyonga na Biggie.
Hizi nudes ziko wapi?
Rafa Muli, hebu ngoja, Rafa Muli,
Si ni anasambaza.
Nudes ziko kwa spa yangu.
Rafa Muli, hebu wait. Rafa Muli wait. Rafa Muli wait kidogo tu.
Nudes ziko kwa spa yangu, sawa? They are in my spa. Zimetoka kwa my spa. Go to my spa. You will see them all.
So Big Daddy picked them from there.
Sawa. Yes, and Muli and everybody else. Lakini ni case imeweka watu jela, guys. Because the person involved is not just a person. Na nimeshuka.
Usually you're not supposed to take picture of people like that.
Nani, go get How was it?
Is illegal.
Huh?
Hiyo wanafanya nayo kama ni kuspy hiyo is illegal. People can go to prison for that actually. Raf, you live in the US just like me.
Nakwambia I live in US, motherfucker. Take me to nini? Take me to jail. I live in US and I've been in jails.
I know, but being in jail is not good for you just for something like that.
Guys. With the murder cases, Brother. Don't fucking tell me no shit, idiot. I know what I'm talking about. Wala nyonga na
I'm not arguing, bro.
Nakwambia, yo, motherfucker, get out here, bitch ass nigga. Get out here. Get out of here, idiot.
So Lady Monica ameenda. Okay guys. Rafa Muli. Ukiona nini? Ukiona hiyo kinywero ya Gogeta ni kama alikuwa na nyonga ama ni picture amepiga? Cause sidhani kama Gogeta can do that kind of shit. Guys, what's going on kwa TikTok? Ni nini mbaya na mauchi?
People are sick, that's why.
People are sick.
Yep.
Why? Mpaka people I don't think can do that kind of shit. And Big Daddy anauza hizi vitu anafanya nayo nini?
And that's not good actually, you know what you get to expose women, you know. What's your
But then let me ask you, now Big Daddy, why Big Daddy exposing these things?
Ni ku blackmail watu tu. Hiyo ni kitu kama wanafanya juu ya ku blackmail watu juu ya pesa. Ukitaka pesa, unajua niko na hiyo, nitumie pesa. That's all they do. And which is not good. Yeah.
Where? Big Daddy have a question to answer manze because where? Spa ni nini? Iko kwa spa yake. What amemaanisha ni kama iko kwa spa zake? Eh? Big Daddy yuko hapa. Big Daddy, can you come out and explain this issue? Big Daddy.
Kuja hapa.
Big Daddy, can you come out and explain this thing? Because people are getting mad because of these things. Where do you get the nudes, Big Daddy?
Yes.
Big Daddy anapata hizi vitu wapi? Big. What? Anyway, guys, I don't want to involve too much and video imenifikishia. Ngoja. Ngoja nione how was it? Rachel.
Kamepanua. Guy, this is full of shit. Kamepanua. Hey, ndede. Hey. Guy, why people do things like this? Go get a kondede. Guys, this is akwa na nyonga guys. Na hii Rachel ametoa wapi? Whoo. TikTok tukule sisi sukuma zetu tumezoea. Ni mbaya. I think hizi vitu za kitambo, kwa sababu ukiona hizo picha ni za kitambo sana. Trouble on chief, hi. Usikuje kwa mgomoke sasa hivi watu wana nini kwa kuma, wewe unakuja hapa kuniambia pusi. Guys, it's not easy because wa
Lakini Mali Safi, swali ni kama hizo picha ziko kwa spa ya Gogeta, Biggie alizipata aje?
Ndio nauliza hiyo swali, I should ask you that question. Spa ni nini? Kwanza.
Unaona spa ni kama hiyo saluni yako iko na place watu wanafanyiwa waxing, massage, vitu kama hizo. Ni kama salon tu but iko na hizo services.
So alijirekoda wapi? Okay, spa naelewa ni massage whatever. Alijirekoda aje? Kwa hiyo alijirekodi akifanya akinyolewa nini? Kinywero.
Sasa ndio sielewi ni Big Daddy alienda kwa page ya huu mama ya spa akachukua hizi videos ama zilifikiaje Big Daddy? Lakini Biggie na yeye at this
Because
Mimi nawaambia unaleta hizi chai tu nini tuachane kuma ya majuza hapo kwa kuma ya majuza tunataka kusikia. Mbona mnaleta story ingine tofauti yenye hii story haikuwa inaendelea? Tunatoka kuma za majuza, wanafunika hii story. Ama ushatumiwa pesa mali safi? Huyu mali safi mimi nampima hapa.
Amepewa pesa.
Huyu amewekewa pesa.
Bado sijawekewa kitu Rosidi.
Amepewa walai.
Mbona umetwist story by the way?
Anasema eh?
Au mali safi
Umetwist story.
Ati nimetwist story.
Ndio umempata. Aki na kidogo
Walai, mi najuanga huu rafiki yangu namjua. I know him. Mao send 10,000, nyamazisha hiyo story.
Designer haraka mali safi wewe.
Chai ikifika mutasa, chai ikifika bado tuna nini? Lakini kuma ya majuza jameni, nini mbaya na majuza?
Ah, ni nini mbaya na Big Daddy?
Lakini Big Daddy ananyongesha kila mtu.
Ndio nani? Kwanza natamani
No, nani anatamani? Yaani utamani huko. Anyway guys, that is what it is. Makuma vinywero ziko hapa nje and ni mingi. So Lady Monique pia kama kuna vinywero be careful. Lady Monique, if you are here be careful because where? Lady Monique, be careful. Mimi nataka kukuambia be careful. People can do you shit. So watch your step here. Watch your step. Okaro, Okari, guys, mimi sitaki kushare any vinywero, sitaki ma cases, but what I want to tell you, Dana Moros was right, guys, hakuna mtu sio mnyongi. Na why Big Daddy?
I think Big Daddy anafaa kuangaliwa akili surely.
Ta, mbona Big Daddy ana pesa mingi? Mbona hao wanamtrust na hizi pesa picha?
Kama Big Daddy alinyongeza Nyako, I don't think kuna mtu Big Daddy anaweza kosa kunyongeza kwa hii app. Hi Joyce. Joyce.
Hi.
Hi.
Yeah. Hi.
Niambia wewe pia kinywero yako iko nje?
Hapana.
Unataka aje niambie?
Uko na key ya gari, si ndio?
Niambie.
Niko hapo.
Sema. Umenona unapasuka.
Nimechoka. Lakini Big Daddy,
Eh?
Big Daddy is too much though.
Guy, Lady Monique, watch your step mami. Wewe umetoa hii, sorry mimi nataka kuambia watch your step.
The women are not the problem. Problem ni Big Daddy.
No, wacha nikwambie mbona utoe uchi yako. So hata Kogeta ame accept. Nani kama kuma yako iko nje unataka nikuwe lawyer wako, mimi am a legal team, nitakusupport kwa hii app, unitafute. Nitakusupport kama unataka nikuwe lawyer yako ya TikTok, nitakusupport. Unaniambia tu hizo vitu za kitabu, nitakusupport, nitakuongea on behalf of nini. App, niko hapo fanya nini? App Diana Rosa kwa hapa. Diana Rosa kwa hapa. Wa akiwa mama wazee mnanyonga surely. Hi Faye. Hi Faye. Big Daddy. Mambo si mazuri huku. Kuja tu explain what's happened bro. Big Daddy. Joy Joy alikuwa hapa amesema you are full of shit. Joy Joy amesema you are full of shit Biggie. The question is unafanya nini na kuma ya wanawake Big Daddy? Big Daddy. Up. Oh, it's here. Big Daddy ako hapa guys, na msimu insult. Wacha tumsikie tu anasema nini.
First of all, TikTok is not court of law.
Okay.
Second of all, kuma ya nani niko nayo yenye imepotea?
Lady Monica amesema uko na kuma ya Bansi, uko na kuma ya Recho, uko na kuma ya
Nilimtumia mali safi. That statement alone in the US is against the law. Kusema niko nayo. If I did not send it, kama sikumtumia Ana, kama alipata kwa simu yangu bila idhini yangu, she had already broke the law. So if she has anything that she feels needs to be taken forward, aende atafute lawyer, file report kwa polisi, akuja nishtaki nayo. I don't understand where Lady Monique na hizo miaka zake zote na mkorogo zenye amepaka kwa mkundu anakuja kukosea watu kama Rachel Otuoma heshima na Bansi na ana drag Meru Pretty mwenye lives happily with her fucking family. Mali safi. These people nime hang out now. Do you think kama watu walikuwa wameona kitu kwa simu yangu at this point, do you think ingekuwa haijatolewa na mtu mmoja? Nimekuambia na I'm repeating this in capital letters. Kama kuna mtu ameona kinembe ya mwanamke kwa simu yangu na nimemtumia kinembe ya mwanamke, aende anishtaki nayo. Ya Pesh niliwaonyesha hapa, tulirecord sisi wawili tukitombana na mimi ndio niliwaonyesha. Hawa wanawake mna tag, stop dragging innocent women to things that are not making sense just because nimekuambia lipa deni. Lady Monique, dawa ni kulipa deni. Alikopa Joyjoy pesa and she knows very well I'm saying the truth. I negotiated this whole case for a whole month akidaiwa $1000.
Oh, so hiyo ndio imeleta shida.
Mimi nawadunga na facts au anakuja na speculations. Why is she dragging? How long have I associated with Rachel? Nimejua Rachel for how long before Otuoma akufe? Mbona ana drag Rachel saizi kwa hizi stories zenye hazi make sense? Nimesikia Pesh pia huko akiongea na hizo madentures zake aliweka meno by the way. Pesh Musau.
Yeah, that is what you do. That is what you do when you
Muli, I'm not talking to you, please. Respect yourself. I'm not talking to you.
To me. You're talking to me.
Ramuli, I'm not talking to you.
Guys, Navamuli nyamaza kidogo tusikie Big Daddy side.
Mali safi, sikiza huyu jamaa. Mimi sitaki na mzee wa 60 something years of age.
Please.
I'm half his age.
Muona guys, tunataka kuingiza Big Daddy amekuja kwa heshima. Wacha tusikize Big Daddy.
Muli.
Muli, I'm not your age mate.
Tafadhali.
I'm not here to go back and forth with you. Niko na platform naweza fungua nilipuke. Mimi Malisafi, this is what I said yesterday kwa live ya Menace.
Guys, wacha tusikize side ya Big Daddy pia.
Na nilipanda huko, sikuenda ku type na kubishana na mtu. Siku hizi I don't shout over people. I've known my place on TikTok. I'm a brand, I can sell myself and I can sell anybody that I want to. Niliguza Lady Monique nikamwambia aje, Joy Joy ni best yao. Saizi Joy Joy is going what she's going through. Do you know ni marafiki zake wa ndani ndo anakuja kutoa hizi story hapa ati Joy Joy sijui mara is homeless. Hizo story mlisikiza wapi kama si watu wa TikTok? Let us be honest. Why are they not standing with her kama mwanamke mwenzao? Na mimi nikasema ukweli, alikopa pesa alishindwa kulipa, mbona anakuja kudrag stories za Malisafi, stories za nudes na kulipa deni zinahusiana na nini? Tukue, let us, I love his statement for Boscan. Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Ni nini inahusiana na news zenye unaongelelea na pesa mtu kulipa deni? Mimi I don't lie. She borrowed money from Joy Joy and that money took her long to pay. She didn't even finish paying it. So akienda huko kwa Menace akiniongelelea vibaya, akikuja kusema mbona ana drag Rachel na Bansi na Meru Pretty kwa hii story. Let us to begin with. Meru Pretty ametoka TikTok because of her sanity. Alichoka na TikTok. Rachel has been minding her business akifanya biashara zake. Why are we dragging people that are not in a conversation just because mtu amekwambia ulipe deni? Muli, nani Malisafi. Ukiambia ulipe deni inahusianaje na kitu na news za watu wengine? Mimi ulisikia nikimtusi?
It doesn't make sense.
Kuna any video recording umesikia nikitusi huyo mwanamke?
But the problem is aliaccess simu yako aje?
That is the question. First of all, Lady Monique apendi ku hang out na Wakenya. The second thing, kama kuna mtu ameweka na simu yangu hapa for long akinisaidia kufanya hizi ma reports and some who stays with my phone for long ni nani? Ni Kemi. Kama kunayo nani Malisafi, I dare them akutumie V1s of any of nudes zenye anasema alitupata kwa simu yangu. Sina nudes za watu kwa simu yangu. I don't intend to have any. The ones that I have nilitumiwa, zenye niko nazo nilipatiwa with those people's consent. Hapa US kuna kitu inaitwa consent. You cannot even post somebody's video or share video without their consent.
Aya, Big Daddy, Big Daddy, Big Daddy, Let me ask you a question.
Yes.
Usai nyonga na Rachel?
Me and I've respected Rachel. Hii story ni nani alianzaga by the way? Ni Peter Kioi started at Biggie atakulana na Rachel akirudi Kenya because I stood with Rachel for the longest. Na mimi na Rachel we have respect for each other. Unasikia tu mwanamke regardless of Kenya inafanyikaga left, right and center, we don't even hatukujaga hapa
So according to Lady Monica anasema aliona kuma ya Rachel Otuoma kwa simu yako.
Akutumie V1 Mali Safi kama ako nayo. I dare you, I swear to God nitakutumia 100,000 right now.
So Lady Monica is lying because alidaiwa pesa.
Atume Mali Safi, I swear with my five kids, kama kuna kutumie V1 saizi nakutumia 100,000 kama tuko kwa hii live. Kama alituma kuma ya Rachel na make sure ni kuma ya Rachel na sura ya Rachel. Akutumie.
What? So mbona basi mbona na drag kina Rachel kwa hii story?
You should ask her that question. Muulize swali. Mbona anakuja kudrag just because mimi nilimwambia kitu simple. Dawa ya deni ni kulipa. Mbona asilipe deni yenyewe? Why is she dragging other people kwa vita yake? Ili kwa ni vita yangu na mimi nilimwambia
Na kulipa Lady Monique, Lady Monique pia anakopa pesa.
Malisafi, acha nikwambie ukweli. Jitagre uko kai. Ani mimi yanyaga ni sijui mara mimi ni hata ili mimi naishi, I live with my truth. Most people here they portray out unaona pa online wakikuja kurusha masimba. Hao watu wana struggle Malisafi, watu wanateseka hapa US kushinda vile wanateseka huko Kenya. Ni vile hamtaki kusikiza ukweli. Mimi nikisema ukweli mnakuja kunitukana nayo.
Because mimi Joy Joy hata mimi naweza msupport because Joy Joy support me a lot for sure. And you guys, let me ask you guys. Kama rafiki yako wako na shida, now you guys know TikTok. Why don't you guys help this friend without to come on TikTok? If Joy Joy has a problem, okay, hakuna mtu apitiagi mashida, Big Daddy. Hata sisi tunapitiaga mashida hapa Kenya. Why close friend anakuja kumwanika Joy Joy hapa? Umuja is not
Hiyo ndio swali niliuliza jana Malisafi. Joy Joy kuna stories zinatokea huku and these are people that she used to hang out with. I'm like, wapi ile hata ile sympathy ya kuona huyu ni best yangu. Maybe okay, let's say if it's true, why can't they hold her down this time that she's going through that moment? Malisafi, hapa US ni one minute you can lose everything. We've seen people. Hapa US dakika moja within a click of an eye utapoteza kila kitu.
Mimi hata ni experience, mimi nimeona watu kwa hii TikTok, lakini kuanguka chini sio mwisho ya kunini ya maisha.
Mimi sikukuja kucharaza mtu na sikutukanana. Menace alikuwa kwa hiyo live. Nilipanda kwa hiyo live ya Menace na nikasema My few words na nika drop. Kumbe walienda kunifungulia live baadaye wakaanza kusema oh.
Guys, do you know the reason why naambiaga watu gifters mfiche sura yenu? Pia guys, mimi nawapea notice guys. If you are gifting kwa hii app, kurogwa ni ukweli kwa hii app. Guys, unapata mtu akikuwa na base ya stop calling those people video call. Kama we ni giver, please kuja na sudo. Give or whichever, give mtu anakuentertain. Go and sleep. People are going through shit. Unapata mtu Joy Joy tumekaa now for long. What's going on right now with gifters? Nini inaendelea? So mi nasema hivi. Please. Please gifters, mi nawarumia. Tafadhali. So kila mtu anashuka, kila mtu kuanguka chini, tutagiftiwa na nani? Joy Joy, can you make peace na Big Daddy na hii story ziishe? Nani Lady Monique?
Mimi sina beef na mtu mali safi. I speak my own and I stand for it. Period.
Malisafi.
Lady Monique, ulienda kwa Sim Daddy kufanya
Amesema kuna news.
Mali safi.
nini?
Mali safi.
Yes.
Nataka ngoja kwanza, unmute kwanza niongee. Nataka kuuliza maswali mbili tatu because kuna kitu
No, first of all nataka utume hizo news zenye unasema ni uliona kwa simu zangu.
Mweke hapo juu wewe, mweke hapo juu.
Mali safi, hebu nikuulize, muli kwa hapa nyinyi wote. Mali safi, umesikia nimemention mtu yoyote jina yake ati Biggie ako na kuma yake?
Yes.
Nimemention majina.
No.
Umesema imesemekana umesema Rachel Bansi na nani na Meru Pretty.
Mali safi, ni mimi nimemention majina ama ni Muli?
Okay, mwili ni amemention majina and I asked you kama uko na hizo vitu, umesema yes.
Ehe. Nimekwambia niko nazo, nikasema niko nazo lakini sija mention mtu jina yake.
Yeah.
Thank you. Kitu ingine, for your records, Big Daddy, pesa ya Jojo nililipa yote, even if it took time, I paid it all, na alisema mpaka kwa live. So whether unataka kurun na hiyo kitu unaweza run nayo, but the money is paid.
Of course I run with everything. Mimi where you said I show you nudes za watu kwa, can you clarify when did I
Full stop. Ulinionyesha Kim's Farm. Yes, na uende ulize mpaka Steve Nice.
when did I show you?
Ulinionyesha.
Lady Monique, you need to come with evidence.
Na the last person, enda kwa simu yako uangalie ule mwanamke ulinyonga na yeye July 21st, ukinionyesha video yake July 21st, if you did not show me.
You need Lady Monique, you need to come with evidence. You need to come with evidence.
Big Daddy,
Sitaonyesha
Because
Big Daddy,
evidence
No, let
apparently
Big
na
her talk.
Daddy.
kugojea, sitakuonyesha na kuna kitu nagojea, sitakuonyesha.
Let her talk. Malisafi, be fair. Let her talk.
Sitatoa evidence yoyote.
Let her talk.
Time will come where it will be needed.
Acheni ujinga bwana.
hakuna time itakam. Lady Monique, you've been ranting. Ulianza si ulianika chat zangu nikiwa nawe Florida.
Let her talk.
Why don't you share them right now?
Yeah, nilileta kwa sababu ulikuwa unanikatia na ulikuwa unataka kuniharibia jina.
Tumia mali safi V1s. Tumia, mtumie. Umesema utanihangaisha.
Ulikuwa unataka kuniharibia jina.
You say you saying you'll be my downfall.
Wait, nani Big Daddy? Ulionyesha Lady Monique Big wait, ngojeni kidogo.
I dare you to do it.
Big Daddy, do you saw Lady Monique?
Ulinionyesha zote, yes.
Mali safi, I'm not in the court of law to explain anything. Nataka akutumie V1s kama kona. Those are my words. And amesema
Sitatuma, time itakuja zitahitajika, hapo ndio nitazitoa.
with no consent from those
Sitatuma.
Itakuja yenyewe.
people that anasema nilimwonyesha, I want her to send them to you.
Wewe ndio ulinionyesha mwenyewe, sio mimi nilikuforce. You showed me one by
You are a pathetic liar,
Malisafi.
one.
bro. Lipa deni story ishe. Mimi sigombani naye. Mimi nakwambia fact.
Deni ilishalipa, utashinda ukirun na hiyo kitu ati kwa sababu unataka kunishame.
Exactly.
Na Big Daddy, si mulikuwa
Unaishi hapa ni kama
Nililipa.
mabeste, nini wakosania?
big na unajua vizuri unateseka US like these other people in Kenya.
Achana mambo kukosana Malisafi. Achana mambo kukosana. Sikiza, Malisafi kwa hivi. Hata huyo nani atapanda hapa juu aseme kwamba deni lilipwa. Sawa sawa. Nataka ukuwe fair hapa. Si mambo ya views ama nini, ni the truth. Unanipata Malisafi?
Why did they involve me kama deni lilipwa?
Tusidivatiwe na stories za deni.
Mimi niliingizwa kwa hiyo pesa kwa nini? Rafmuli, Rafmuli story haikuhusu by the way.
Si it's not about views. Tumenipata hapa nilikuwa na 9000 viewers.
Ndio nasema
Mimi
Before his story
tusidivatiwe na story.
nilikuwa Agopi Twin.
tumenipata guys.
It's okay.
Nilikuwa Agopi
Before his story tumenipata hapa na
Tusidivatiwe.
Twin.
9000 viewers.
Ni sawa, ni sawa.
Nilikuwa Agopi Twin juu ya hii story.
Tusidivatiwe stories za deni.
Rafmuli, you need to not stop jumping on issues.
Yes.
Kwanza umeharibia Joy Joy jina. What ulisema Joy Joy ndiye alikuwa anakupatia information za Seattle. Ukija kusema vile sijui mara nilikuwa na so sema ukweli.
Yote. Yes, yote, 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 yote. Yes.
Joy Joy, did she ever tell you alikuwa alikopesha huyu pesa ama hakumkopesha?
Yes, ni yeye alikuwa anapatia. Ni yeye.
Muli, uko na nini za Seattle?
Usinipigie simu kwanza.
Uliambiwa ulikopeshwa, alikopesha huyu pesa ama kumkopesha?
Ati nini? Nani huyo?
Did Joy Joy tell you alikopesha Lady Monique pesa ama kumkopesha? Juu uko na you say you have the information.
Yes, she told me and ikalipwa yote. She told me, yes, she told me.
Wewe ya Khadija umelipa, mbona unashughulika na pesa yangu yenye niko nayo?
She told me.
Mimi
Ya Khadija umelipa.
Na mbona wewe hujalipa Khadija?
nilitafutwa, Khadija amekuja kukuambia niko na pesa yake. Is she calling me?
Yes.
Alisema jana uko na deni yake ya $5000. Wewe umelipa, unashinda na stori za watu.
Akutumie receipt. Mimi nilitumiwa receipt mahali mimi
Big
So Big Daddy wewe
nilitumiwa
Daddy,
pia uko na
receipt.
wewe umeshaharibu maisha yako,
deni.
Ako deni nyingi huyu jamaa.
unataka kuona ya kila mtu inaenda chini.
Mimi nilitumiwa receipt Lady Monique.
Ako na pesa bwana.
Umeharibu maisha yako, unataka kuona watu wengine wanaenda utakangi
Wewe yako nilitumiwa. Ulikuwa hata ushiki simu. Mimi hata kila
Pandisha
kuanguka peke yako, unataka
anakujaga hapo
Joy Joy, pandisha Joy Joy hapa juu.
udrag watu kwa grave yako na wewe.
hapa kwangu kukula na kunya.
Hiyo ni umeharibu maisha yako, unataka kuharibu ya watu wengine.
Naweza sema ati
Wacha nikwambie Big Daddy, the way you are irresponsible, uko irresponsible, that's not how we are.
sasa wewe ni maisha gani unaharibiwa? Lady Monique, ni nini uko nayo yenye mtu atakuharibia maisha nayo? What do you have? Wewe mwenye unacheza unabadilisha mabwana kama suruali hapa US.
Pole.
Nani ni nini ni vitu gani mtu anakusikizia? Na Tesla ya kukopa, Tesla yenye umegonga hata imeisha.
Kanyaga akikushinda niambie nani Lady Monique. Akikushinda tu niambie nichukue.
Lady Monique, ni pesa gani unasema ati mtu anaweza kuja kukuharibia maisha?
Ya kukopa wewe yako ni ya nini? Yako umelipa full.
Mimi I live in my own place, I pay my own debts.
Talking.
Khadija kama niko na pesa yake, akutumie receipt.
And I do the same. I do the same.
Ni pesa gani?
I do this. Na kwanza mimi nalea watoto wangu na kana watoto wangu.
Hebu ngoja. Kuna evidence yangu hapa nimetumiwa.
Wewe je,
Hold on, hold on, hold on, hold
Anakupatiaga
hauna maisha,
on.
cash.
umeharibu maisha yako, unataka kuharibu maisha ya watu wengine.
Nimeharibu maisha yangu.
Unashindanilia na maisha yangu ya nini?
Wewe ni mtu useless. Kazi yako ni kuja hapa kusema
So hebu
Why am I bothering you
vitu za
nikuulizeni guys, mambo ya deni nimeleta hii story zote.
so much?
Yes, alikataa kulipa deni yenyewe, she knows it.
No, ishalipwa, jana ilikonfirmiwa Malisafi.
Na kama alilipa Big Daddy, si alilipa?
Hapana, mali safi imelipwa.
Alilipa, ilikuwa confirmed.
Deni imelipwa.
Ishalipwa huyu, unajua ana divert story ya nusu.
Daisy Joy, deni imelipwa.
Anasikia wivu kwa sababu tunarona Jamie. Wivu yako itakuwa Big Daddy.
Yes.
Ilipwa.
Jamie hutatukosanisha.
Mimi ni wivu gani naweza kusikia? Jamie mimi nilikuwa na Jamie.
Ana nini?
Are you serious? Mimi Lady Monica kusikia wivu.
Huyu ana divert story ikuwe ni mambo ya deni, ila anajua anaoneshana picha.
Mali safi.
Mimi siwezi we Muli.
Rafa Muli, nyamaza hii kesi ya kuhusu please.
Pigeni kelele, wacha nikafungue live yangu.
Nyamaza tu.
Mimi sipendi watu, mimi I don't like reason.
Ehe.
Siku hizi sina sauti ya kushout. Anyway, naenda kuchangia Gigi guys, niko na mchango, kujeni msaidie Gigi.
Haya, mali safi.
Gigi alikufa. Twende tuchangie Gigi. Hao wenye wako na shida na mimi
Sema Daisy.
Haya, nani anaitwaje huyu Lady Monica alilipa deni up to the end.
wanitafute kwa ofisi yangu. Wako na address, watume barua. Period.
Yeah.
Daisy, wacha kuingilia vitu hazikuhusu. Hiyo deni mimi if kama wangeniingiza katikati singejua deni ilikuwa imekopwa.
No, it was paid. Big Daddy na wewe sema ukweli.
She did if they did not in, kama wako nitafuta wani involve, how did they know that the money was involved?
Yes, you were involved because it was
Kwani ulikuweko?
Mbona waliniinvolve?
not paid, but it's paid now.
Mbona Joy Joy alinitafuta ndio niende niongee naye kama shiki simu za Joy Joy?
It was none of your business.
Wao ndio waliniingiza.
Yeah, but it's now paid.
Mimi nilikuwa nimeenda kuchungulia story zao.
Why
They involved me in their own issues.
you introverting now?
Aya, Big Daddy, kuma za watu unafanya nao kwa simu.
Diversion. Divert.
Mali safi, wakwambie hizo kuma utumiwe kwanza, usiongee kwa kitu yenye huna evidence now, ama wewe pia utakujiwa by the way. Mali safi is very serious.
No, Mali safi.
Kama hujaona hizo kuma Mali safi,
Mali safi, let me say.
Sasa mimi nikujue nimefanya nini?
Mali safi, Daisy, shut the fuck up. Mali safi, kama hujaona
No, you are paid.
Nikujie nini?
Na wewe Big Daddy, we are not stopping mnafiki, ulilipwa.
kinembe ya mtu usiongee. Umesikia? Kama hujatumiwa evidence, Mali safi, don't talk of anything that you don't have evidence against.
Ulilipwa manze.
Please, I beg of you.
Yeah, but Big Daddy ulilipwa nawe.
Usiongelele Daisy, Daisy, shut the fuck up, sikuongeleshi.
Nani alikulipa?
Hii story si ya jamani.
You shut the fuck up, ulilipwa manze.
Hii ni story ya US. Stay out of it.
Yeah, but you were paid.
Mali safi, kama hujaona kinembe ya mtu kwanza mimi kitu imenikasirisha, mnakosea Bansi, Rachel Otuoma na Meru Pretty heshima.
Kwani unalipwa na kinembe?
That is fucking wrong. Mali safi, hii TikTok ulisema we don't talk without evidence.
Yeah.
Nilidinyana na Pesh nikarecord. Si nilionyesha?
Yeah.
Mimi nishakuja hapa nikapiga kifua nikasema nilinyonga na Rachel.
Tuliona tuki,
Nishapiga kifua nikasema hapa nilinyonga na Bansi.
Malisafi, Malisafi, Malisafi.
I want evidence, Mali safi.
Kwa hiyo mpige makofi, mpige makofi because this is what you want to hear.
Hii issue tutadiscuss once evidence is tabled. Meanwhile, we are not getting involved.
Lakini hao wengine tukisema kwamba hata wakati wa Nyako huyu mwanaume alikuwa anasimama hivi hivi tunafika naye, umwambie iko.
Ah, we Muli, fuck you man. You are too old for all this bana.
Unaelewa? Fuck you.
Sasa ni uchunge wagonjwa huko kasia hii.
Fuck you idiot. Fuck you gasia hii. Mimi nakufira so big.
Takataka miss call. We ni mzee unashinda
Na Rafa
Mimi big nakufira
ukihubiri alafu
Muli, wewe uko na
so kwa ground.
wewe nakupiga hadi uanguke South Africa gasia hii.
shida gani na Big Daddy swali?
Na hiyo mwili yako unabebwa na
Yes, mimi nakufira kwa ground
Raf Muli ako
upepo.
ite kataka.
96 years old.
I'm telling you.
Gasia wewe.
Raf Muli, we shut up.
Unasikia?
Muli wako 69 years na bado
Angalia shoga mwingine huyo alifinywa
No, ako 96.
anabishana mtu class 1. When you never grow up.
gasia hii.
Muli ni babu.
Piga makofi, maliza piga makofi.
Wewe ni mzee saizi nafaa uchunge wazee.
Pesha alianikwa, lakini hao
In fact,
Raf
wengine
very soon you need to check in
Muli retire, Raf
hata Nyako kwa
kwa nini? Kwa hizi
Muli.
what the fuck?
ma group homes tukuchunge gasia wewe.
Raf Muli go home.
Unasikia gasia hii?
Raf Muli go
You need to check in kwa group homes
Mbwa wewe.
home.
tukuchunge. You are everywhere
Wewe umelemea wanawake so
Raf Muli, you are too old for
acting like a fucking child, a
friend.
everything that is
grown ass man with no
Unalemeaga
happening on
dignity and morals.
wanawake gasia hii.
Unakuja hapa kutu address.
Unalemeaga
Aya guys, so
Motherfucking wewe. No wonder ulidinywa
wanawake.
I don't guys, nasema
bigi.
Wewe gasia.
hivi.
We,
Wait,
Mbwa hii.
nani mali safi nachanga leo bana.
guys, I don't want to involve myself.
Mkuje mnisaidie kuzika Gigi.
Guys, I don't want to involve myself kwa hii issue ya Kinembe sana because
Na nimeenda. Involve yourself kama umetumiwa evidence.
Wewe.
Thank you.
I don't want to involve myself kwa issue ya Kibaba because kote nimeona hapa kuna it's like enemy were fighting.
Usilete ujinga mimi. Wamekuzoesha. Wewe kufira so.
Unaelewa? So me I don't want to involve myself kwa issue za Kinembe. So guys, kila mtu should carry their own cross. Kama ulinyonga, carry your own cross. Kama ulitumana kuma, carry your own cross. I don't want to be in a position where some people, some of them hiyo kine wanasema, mnasema allegedly, mnasema, inataka allegedly ama allegedly. Mnasema some of them is my big supporters, I'm in support for long. So guys, this is what I want to say. I think kama ulinyonga na Big Daddy, carry your own cross. Na pia tulikuja hapa kuharibia watu jina na watu wenye wakunyonga. It's not good. Remember those people, wengine wako na mafamilia yao, wengine na wako na watoto wao, na kukikuja hapa kusema kitu ya shida, kitu ya kunyonga is gonna be a bad thing. So guys, Lady Monet, kama hukuona, kama huna hizo video, please stop talking about them because hiyo video imebeba watu wengine tunaheshimu sana kwa hii app. Tafadhalini. Ya pili, Joy Joy, mimi hata kama mimi naweza mchangia hata something like $50. Joy Joy support everyone kwa hii app. If Joy Joy go through a lot, that Gifters, nikikuambia wacheni kupigia watu video call, mnarogwa. Amuski. Kama we ni giver, please. Giver, wacheni kushare manamba. Kama Joy Joy is going through a lot, guys, let us go support Joy Joy. If you have opportunity ya kusupport Joy Joy, wenye wako majuu, please. If Joy Joy to go through something, sigo, guys, kuvunjika kwa mwiko sio mwisho ya kupika ugali.
Malisafi, can I say something about Joy Joy? Please, if you give me time. Guys, hii kitu unashinda ukiambiwa hapa, Joy Joy is going through a lot.
Ongea.
Me, I know Joy Joy more than huyu Biggie. Joy Joy inaitwa Mary ama Mary. She's not going through anything a lot ati kitu ya kuchangiwa. Ni tu ako na kesi mbili tatu za biashara. Unanipata? Na hao watu wa Seattle
Apostle. Guys, wacha kupandisha mtu hata.
Za biashara, unanipata?
Apostle, enda mahali uligive hiyo 3 Apostle, enda mahali ulifika hiyo nini? Enda mahali ulifika hiyo sijui level ngapi? Uenda ukae huko. Mimi na wacha nipandishe watu kama Sadu.
So nasikia. So si ati mambo ya kuchangiwa nini na nini, unaelewa? So hii ya Biggie ni kudivert story ionekane kuna deni na Jojo ni kama anaenda vibaya. He is exposing that huyo huyo Joy Joy. Joy Joy alipandishwa pale jana Mali Safi huko Melala. Huku US hata ukisikia sauti yangu ilikuwa ni vita vikali. Ilikuwa usiku wa manane. Time za malaya, waizi na shetani. Ndio ilikuwa live. Joy Joy tukamuita hapo juu tukamuuliza uko na deni, unadai nani? Unadai Lady Monica? Akasema ndio, alinikopesha na hata mimi ukopeshwa na serikali na nakopeshwa na watu na nalipa. Na alilipa, kila kitu kiliisha. Story ikaisha hapo. Huyu ana ride na nini? Na story ya deni kufunikia hii story ya nudes. Remember the first time when Nyako alikuwa exposed. The same
Ametolewa moderators. Mmemtoa? Mmemtoa ama amejitoa mwenyewe ama ni network yake?
Nikwambie nani Mudi anakuwa na mdomo kubwa kama papagai. Ameangushwa.
Niseme kitu.
Ameangushwa nani Mali Safi? Hebu
Nani amemwangusha?
Nini yangu imekuwa na glitch. Nini yangu imekuwa na glitch. Nimekuwa na glitch, pole. Imekuwa na glitch kani imekuwa na glitch. So wakati ule tulikuwa tunasema Mali Safi ulikuwa hapa. Huyu jamaa hapa na Mungu wake akisema sijui story ya Nyako and anything. Tulikuwa hapa. Nikasema mimi mwenyewe personally uko na Pesh na Pesh ukifanya ABCD because this nigga doesn't know how to shut his mouth. Mali Safi, acha nikwambie ukweli. Huyu anaonyeshanaga kila kitu. Na wale watu wako pale Seattle ni wanafiki wabaya. Huyu akilewa ajielewi. Already video za nani za Nyako zilikuwa zimeleak kitambo. Za Pesh zilikuwa zishaleak kitambo. Tunasemaga hapa, mnakuja hapa just because limtu lina kichwa kubwa na ndevu mbili na ukimwi kibao, mnaanza kuma sympathy. Unanipata? But the people who talk the truth, you never listen to them. Huyu ako na hizo photo, ako na hizo nudes za watu. Ask me, how special is Rachel Tuoma? How special is Bansi? How special? Uliza wengine wote. Anakuja hapa Mali Safi, anakuambia nilirekodi Pesh tukitombana na nika expose mwenyewe. What about hao wengine ambao wako pale nje?
Rafa Muli, nikuulize. Hizi video ya Rachel Tuoma na Bansi ziko?
Tena sana.
Ziko?
Tena sana. Mali Safi siwezi kuongea kitu uongo. Mimi. Hata Nyako wakati ule nikija nikisemaga hapa na
Umejua
Ushawahi sema kitu ya uongo we kuma, ushaisema kitu ya uongo we kuma wewe. Ushaisema kitu ya uongo we kuma wewe.
Aya, niko na kuma watakutoa kuma yangu ama?
Kumba ya wanyanya hiyo kuma yako mzee.
Guys, huyu ni yule alikuwa na huyu ni yule alitoka na Masongo akaenda kutombwa akaenda akaabductiwa akatombwa.
Msenge wewe, ushaisema toa evidence sahi we kuma. Toa evidence we kuma wewe. Toa evidence. Msenge mzee mzima wewe. Toa evidence. Kuma mamako malaya. Toa evidence.
Ati Mali Safi tukane mama, nataka tukane mama.
Toa evidence. Mtumie Mimi si
Wewe uko na mama wewe? Uko na mama? Uko na mama?
Kuma.
Hata ana network.
Amemutiwa.
Huyu ni yule alichukuliwa Mombasa akabakwa one week, guys. Msenge huyu.
Mamako.
Yes, huyu Soni.
Toa evidence mamako wewe kuma wewe, nimekupata msenge wewe.
Alibakwa one week, guys, alikuwa kidnapped.
Kuma mmoja wewe.
One week tukamtoa hapa.
Toa evidence. Kuma mamako wewe.
Njoo tupige kitu, njoo tupige kitu.
Kuma ya mamako mwongo mzima.
Kuma mamako mwenyewe, kuma mamako mwenyewe.
Mzee wa 79 years.
Kuma mamako mwenyewe.
Mzee wa 79 years kichwa imejaa kudinyana tu.
Kuma mamako mwenyewe.
Mzee wa 79 years kichwa imejaa kudinyana.
Kuma mamako mwenyewe.
Kuma ya mamako msenge mzima wewe.
Yes, yes. Kuma mamako mwenyewe. Kuma mamako mwenyewe.
Malaya mshoga wewe.
Kuma mamako mwenyewe.
Mkundu wewe. Mkundu wewe.
Mkundu wa nyanyako mwenyewe.
Kila saa kudanganya danganya watu hapa.
Kuma nina. Umenizoea.
Oh, na evidence kuma ya mamako malaya.
Shoga wewe.
Kuma ya mamako ilishindwa kumea nywele msenge wewe.
Aniti mkubwa wewe. Watombo kweli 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 gasia hii.
Toa evidence kuma mamako.
Mjinga wewe.
Toa evidence.
Kuma mamako mwenyewe tena kuma mamako kama beseni.
Toa evidence.
Kuma mamako kama beseni.
Mkundu wewe. Mkundu ya mamako mzee mzima.
Kuma mamako kama beseni. Kuma mamako kama beseni.
Mkundu ya mamako wewe. Leo nimekupata mshoga wewe. Una makende kweli wewe?
Kuma mama ndio nimekupata tuwe nalo guys. Leo I'm stooping low guys.
Una makende kweli wewe? Una makende?
Today mtanisamee. Naenda low guys, naenda low.
Toa evidence. Mimi sina shida na wewe.
Naenda low, naenda low guys.
Toa evidence.
Tuwe nalo. Leo naenda low guys.
Toa evidence.
Ah, I'm gonna stoop low. Tuwe nalo.
Angalia guys wenye mnawatch live.
Naenda low, naenda low leo.
Sina shida na ushoga.
Haki ya Mungu mali safi, naenda low.
Tumia mali safi evidence.
Naenda low.
Mimi nikiwa na chai, mimi nikiwa na chai namtumia mali safi, sina kutumia mpaka evidence.
Nikutumie kama nani? Msange wewe, nitumie kama nani? Msange wewe. Msange wewe, unabamizwa. Unabamizwa Mombasa kumamayo wewe.
Mwambie huyu shoga akutumie evidence.
Wabamizwa Mombasa shoga wewe. Si wewe ni beach boy wabamizwa kumamia wewe.
Kuma ya mamako wewe.
Gasia hii.
Wewe tunafirwa uzunguni wewe.
Si wafiro kila daily wewe Mombasa gasia hii watombo kweli kweli wazungu.
Tuwafirwa na wazungu ambaye hawana mboro. Wazungu ambaye hawana mboro si wanakufira wewe.
Ona vile mparara kumamayo. Ona vile mparara.
Mimi hata siongee na wewe tena. Toa evidence, sisi tuko hapa tuone evidence.
Ona vile.
Kuma ya mamako wewe mzee.
Ona vile ona vile wafirwa kumamayo nikuweke evidence kama nani? Nikuweke evidence kama nani? Una akili wewe? I'm going low today guys.
Hauna evidence. Wewe umeshindwa kurudi Kenya, unashindwa kwa evidence gani?
I was going low, naenda low. Sema ingine. Sema nini ingine msenge wewe?
Ulienda majuu ukiwa 19 years.
Hapa sioni pesa kwa guest.
Ulipelekwa Mali safi.
Msenge.
Nikwambie huyu jamaa, mali safi. Huyu jamaa alipelekwa majuu na kanisa. Alifika kule akakuwa shoga. Sasa ni msenge huyu.
Kabisa.
Alipelekwa akiwa 19 years, sasa ako 70. Hawezi rudi kwao.
Yes.
Mshoga mzima huyu, sijui anaambia watu nini huyu.
Ndio.
Kuma ya mamako wewe.
Ndio.
Toa evidence.
Ndio, kuma mamako mwenyewe. Kuma mamako kama ya ndoo.
Toa evidence.
Kuma mamako ime kubwa kama ndoo.
Msenge wewe.
Msenge ni mabako.
Malaya virgin. Hata una akili.
Malaya ni mamako mwenyewe kasia hii. Kuma mamako.
Kundu wewe. Wewe usiwahi ongea hapa ni mimi niko kama una evidence.
Mimi sina mama. Mimi asiongea kumamnina na kutombesha tena.
Malaya wewe.
Nilikufirisha na kufirisha tena kumamina wewe.
Malaya bikra.
Na kufirisha kabisa wewe.
Malaya bikra mkundu wewe.
Sikia huyu ana kichote huyu naye.
Ndio niko na evidence niko na wewe yani kutoka hii TikTok ianze hauna siku ya off.
Nina evidence mimi, ninalo, nina evidence hata wewe mwenyewe ukifinywa.
Kutoka hauna, una evidence gani wewe?
Nina evidence ukipigwa miti.
Una evidence gani?
Nina evidence ukipigwa miti wewe.
Una evidence kama umeshindwa kurudi kwenyu. Umeshindwa kurudi kwenyu wewe kuma.
Nina evidence ukipigwa miti baba. Nina evidence ukipigwa.
Malaya wewe mkosa mkosa kwao.
Nina evidence ukitombwa wewe. Tulikushikisha mimi na Marisonko kumamayo wewe.
Mkundu wewe.
Nina evidence ukifinywa.
Mkundu wewe. Angalia mimi hata leo hii, hata leo hii toa evidence, mtumie mali safi.
Nina evidence ya nini? Wewe sio shenzi. Angalia, mbona ulegea sasa? Mbona ulegea ulikuwa mkuja moto?
Mtumie mali safi evidence.
Mbona ulikuwa ulegea na ulikuwa mkuja maji na moto?
Angalia mali safi, you are neutral, right?
Nyamazisha mkundu wewe gasia sura mbovu kweli kweli.
You are neutral. Mwambie sasa hivi ya kutumia evidence kila mtu aone. Hawa watu wako hapa. Mweze kuentertain ushoga.
Nikutumie kama nani?
Mweze kuentertain ushoga sana usenge.
Shoga na watu wafiro kumamai.
Yaani wewe umefanya ushoga miaka 50 umefanya ushoga ukidinywa mkundu, lakini hauwezi afford ticket ya kurudi Kenya.
Shoga na watu wafiro Mombasa wewe. Shoga na watu wafiro Mombasa kumanana. Nina. Kubali nijui hili bana.
Miaka 50 umedinywa mkundu na huwezi afford ticket ya kurudi Kenya.
Sana napenda. Napenda kweli, napenda kweli.
Kume ya mamako wewe, mshoga mzima wewe, msenge, malaya bikra, hata una mbele wewe, hauna mbele wala nyuma, malaya bikra, mkundu wewe.
Napenda. Kuma mamako mwenyewe. Kuma mamako kama choo. Kuma mamako kama choo ya kina JB. Kuma mamako kama choo ya kina JB. Kuma mamako mwenyewe. Kuma mamako mwenyewe. Tena kuma.
Atake tije nyombo yawa matunga.
Ng'amo nyombo.
Kwani huyu Janabi siku hizi anakula nyuma?
Ubaya.
Mbona unasifu Medusa hivyo?
Nani ameoa? Nani ameoa Cindy?
We, mali safi. Mali safi ngoja.
Awachana mimi.
Ngoja. Kwani huyu Janabi siku hizi anakula nyuma? Mbona anasifu Medusa hivyo ati we ni handsome sijui babes. Hey, Satan.
Janabi, Janabi, how was it?
Guys, lazima tu congratulate mtu.
Ati King Master.
Tuna congratulate mtu.
King Masa yako nyumbani.
Guys, ninyamaze.
Yeah, King Master ako nyumbani.
Guys, tunaenda matanga guys. Matanga.
Omera endi Tumia mani nendi.
Medusa tunaenda matanga. Tunaenda.
Tunaenda.
But Tuesday tunapatana kwa Mogba.
Sasa mtu anasema anaweza rudi ona mali safi.
Bana.
Huyu bwanangu unaweza compare na ex zote. Hata kama kurudi nyuma nitachukua mwenye siwezi rudia ex.
Hawezi, huwezi compare. Mimi mwenye nimeshaona na macho Arina ndi.
I can never.
Mimi nimesha kutana na yeye Arina ndi. Huwezi compare.
We Mafla ulitumiwa pesa ukakataa.
Zinakaa sijui aje.
Nakuja Wednesday.
Never.
Nani?
Mimi mimi
Mali safi. Nakuja Wednesday asubuhi.
Si ulitumiwa pesa?
mamla kidogo. Mali safi.
Nakuja Wednesday asubuhi.
Mali safi.
Nakuja Wednesday asubuhi.
Mbona ulitumiwa pesa ukanyamaza nayo?
Kata sio barua.
Mali safi.
No.
Peleka pesa kwa
Arua,
Mali safi.
salon.
Arua aliniambia niende nikuje Wednesday.
Mimi
Nakuja Wednesday.
mali safi.
Kata sio barua.
Mimi hakuna kitu huwa inanibamba kama vile Cindy huwa anasifu hao maboyfriend zake. Wewe ukiwa kwa hiyo ndoa saa hizo utafikiria wewe ni Jesus.
Umeridhika?
Hebu uchu.
Eh?
Lakini mbona Medusa aliuma mguu ya
Ai. Ai, how was it?
Full of shit.
Full of shit.
Mali safi. Mali safi, unajua Medusa aliuma mguu ya Cindy.
Juicy.
Akileba aliniuma. Mali safi nikuonyeshe.
Leo.
Kwa nini?
Si akimdinya.
Ona, beba aliniuma.
Akifanya nini?
Akimdinya.
Anasema
Huko alikuwa anakuuma aje? Akikam.
Eh.
Simu kuna vitu.
Oh, yaani wale wengine wenye wanapigaga nduru wanakuanga na nini na ugonjwa ya kifafa wakikam ni hao.
Kwani Medusa ni vampire?
Lakini Medusa mbona ungeuma hata shingo? Medusa next time uma shingo.
Medusa kwani ni vampire Omera? Ere le in gi lekeji ariyo mo unworth.
Hakuna kwa shingo.
Anauma singo pia.
Lucy, Lucy, thank you darling.
Anafaa kuuma shingo.
Oh, huyo hiyo hiyo ndio anaitwa love bite.
Janabi uko wapi?
Huyo ndio love bite.
Yeah.
Leo si ni weekend mali safi.
Sunday ni weekend.
Ama kwenye naishi.
Sunday ni weekend. Sunday ni weekend.
Mali unaishi ni weekend.
Justice kwa Kibwana.
Kuwa na pesa ndo ujue weekend ni kila every day.
Ni juu uko idle.
Weekend ni every day.
Hapana, si ati weekend uko idle Janabi.
Bed gi pesa king'e ni weekend en any day.
Hakuna pesa uko nayo, uko idle.
Monday, Tuesday. Nani?
Uko idle.
Uko niko idle, uko idle, hakuna pesa uko nayo.
Mnaonea Janabi jameni, simpeleke
Comment
Ati
Janabi
section
Niandikie hiyo
polepole shwari.
tunakaa Comment section, how do we look, baby?
idol kwa comment section.
What? How was it? Ogunde, how was it?
How do we look, guys? Ameoga ama naosha?
Ogunde, how was it?
Eh, Jasisi umejua kuosha watu.
Madiaba kawuono weekend bwana nyaka wacham raya.
Lakini the first time umepata wanaume ako na nyumba yake.
Eh?
Lakini mali safi, mimi tangu niingie hii TikTok sijawahi sikia ati Rafumuli amepea mtu mimba ama ako na girlfriend.
Makrashi mni gift ya makrashi wangu mni gift.
Kwani huyu Rafumuli
Mnataka Rafmuli akudini mafla, si useme tu direct.
Raf Muli, are you a man?
Sema tu na crush ya Muli.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.